Kukupenda wewe kwangu isiye kosa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Sasa hivi.
Salamu.
Mume wako nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Amenikimbia au sio? Sikia sasa. Mwambie nitafute kabla sijamtafuta.
Vipi kaka, kwema?
Wewe mwambie nitafute.
Ukaa vipi? Halo.
Halo mke wangu.
Mume wangu, vipi?
Kuna nini?
Samahani, njoo mara moja, kuna tatizo. Kuna mtu amekuja hapa hata simuelewi yani. Njoo sasa hivi.
Ah, nakuja, nakuja.
Sasa hivi yani njoo. Haya sawa.
Nakwambia niache, ima niache, niache. Mimi kila siku nina gari nimekuchoka mwanaume, nimekuchoka, niache.
Nisikilize mama yangu, nisikilize basi tukae tuyaongee.
Niache, nakwambia niache. Hebu niache.
Mbona unanifanyia hivyo? Haya ni mambo ya kuongea tu mama yangu.
Mwanaume gani wewe? Hebu niache bwana wewe, niache. Sio yako mimi kabisa, niache. Niache, najua mimi ninapoenda.
Maumivu ya mapenzi yanatesa. Kukupenda wewe kwangu
Vipi mke wangu, shida nini? Umenishtua? Nikadhani nyumba imeungua.
Hebu kaa kwanza.
Nimekuja mbio mbio kweli.
Amekuja hapa mkaka, mimi nipo ndani huko, odi odi, nimetoka. Anakuja hapa, ananiuliza mume wako yupo?
Nani tena huyo? Nani?
Mimi sijui, yani ndo kwanza nimemwona leo na yeye kusema labda yani ni mweusi mweusi hivi.
Yukoje?
Afu mrefu kavaa kofia, sijui kavaa begi. Yani mimi hata sijamuelewa kiufupi.
Ah.
Yani amekuja hapa, yani hata anachokiongea mimi hata sijamuelewa.
Basi basi. Ah. Shampata huyo baba mwenye nyumba huyo. Alinipigia simu juzi anataka kodi yake huyo. Kaja kwa shari eh?
Yani hapa amekuja, yani nginja nginja.
Ah.
Yani ninavyokuambia nginja nginja mpaka nimeogopa, ndio maana mimi nimekupigia simu haraka haraka. Kwa sababu yani nimeogopa, nikahisi sijui yani kuna nini.
Ah.
Ndio maana nimekupigia simu haraka haraka.
Ana.
Kwa sasa tunafanyaje mama?
Ah. Sema da. Nitajua cha kuongea naye. Hiyo sio tuliache, nitajua cha kuongea naye.
Basi ufanye, maana mtu ufanye hiyo mipango, maana huyo mtu alivyokuja hapa mimi mpaka nimeogopa yani.
Sawa, yani
Kisha tu kazalilika tu mtaani.
da hilo sawa kwanza umenifikishia hapa. Ah, inanichanganya akili. Tuachane nayo. Vipi lakini chai?
Nimeshaandaa.
Ah. Twende kwanza chai kidogo. Kama mambo mengine hayo
Yaani unaanza kunywa chai kodi ya watu, uwazi kodi ya watu.
Achana nayo mama, uhai ndio kila kitu.
What?
Music.
Maumivu ya mapenzi yanaumiza. Yule unayempenda na kuchiti anakukimbia. Ni bora ungesema wapi nilipokosea. Ah, umeniacha nalia kama maumivu ndo haya, bora nibaki ntulie. Umenishika pabaya, naomba basi nihurumie. Mapicha picha ya utupu na posti kutafuta umaarufu, mtaani wanakula takwa buku. Mama jishikilie kama
Vipi tena? Mbona na mizigo zigo ya asubuhi asubuhi?
Sasa mtu anakuja kwa mpenzi wake atoe taarifa kweli jamani?
Vipi kwema?
Kwema. Twende kwanza tuongelee ndani.
Sasa Feti, umekuja hapa sawa? Huyo mume wako umemwaga.
Sasa jamani, masuala ya mume wangu tena ya wapi na wapi, mimi nimekuja kwako.
Sasa sawa, ni wewe ni mke wa mtu, unakuja kwangu. Yaani hujatoa hata taarifa.
Nimekwambia wewe usijali.
Umekuja hapa bila taarifa. Sasa mimi najuaje sasa?
Lakini Dule mwenyewe unajua kabisa yule mwanaume nilishakwambia mambo yake yote. Mtu kila siku tembele, mchicha, dagaa, mimi nachoka mpenzi wangu.
Sawa, ndio hivyo. Usingekuja na taarifa basi.
Taarifa ni kwanza mimi nishaachana naye. Wewe ni mpenzi wangu.
Unajua ni mke wa mtu sumu.
Mke mtu wapi? Kwanza talaka yenyewe nimemwambia kapeleka huko nyumbani, mimi sitaki.
Ah, sasa ungechukua talaka basi.
Nakupenda wewe Dule, lakini mbona kwa hivyo tuachane nayo kwanza. Umepika?
Chakula kipo.
Nenda basi kanichukue nje na mimi.
Ah. Sio shida. Sawa basi, kama huyu jamaa kashinda huko kamati ya Goma. Sisi.
Uwai sasa na wewe.
Maumivu ya mapenzi yanatesa,
Ah, sawa.
Alafu baby, unajua nini? Kule nilipokuwa nakaa mwanzo kule kwa yule mwanaume, na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Lati.
Eh.
Mimi nilikuwa naomba nikamsalimie leo.
Wewe mwenyewe sina leo mimi nina wivu hapo nataka kuondoke ndo nini sasa?
Bwana ba mpenzi, lakini wewe mwenyewe pia nakupenda.
Sema sawa tu kwa sababu unaniamini na mimi nakuamini.
Kweli?
Kwa hiyo unaweza ukaenda, ila sasa nikikuta na mtu amesimama na huwa.
Basi sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa.
maumivu ya mapenzi yanatesa,
Bosi, nakupigia simu upokee.
Mwanangu, niko kwa shemeji yako mwanangu. Da. Sema mwanangu mwenyewe niko na shemeji yako sipokeaje simu sina leo.
Ya.
Vipi sasa mazingira yangu ya kodi kuyaendaje?
Da, bosi. Bosi bwana, wapangaji wako gaigai sana.
Ah. Mwanangu mimi siku nitakuja kuja huko. Sina leo mwenyewe nimekuamini mwanangu, wewe walalamikie mwanangu atoe kodi. Sina leo yenyewe maisha yenyewe nikugaie wewe, nigaie watu wengine, nigaie mdogo wangu, sina leo. Waambie mwanangu, wewe force.
Sasa ama naoma bosi. Mimi nitaongea nao.
Sawa. Ah, baridi mwanangu. Sema ndio hivyo, niko kwa shemeji yako. Usione kama nimekusahau kupokea simu yako, sina leo. Baridi.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Baridi.
maumivu ya mapenzi yanatesa,
Odi. Odi.
Karibu. Jamani shoga yangu.
Mambo.
Wewe poa jamani, wewe nzuri jamani, umeadimika.
Kapo kwanza nikupe ubuyu shoga yangu.
Tena umenisusa shoga yangu hata
Yaani shoga yangu wewe. Shoga yangu, mimi yule Ima si nimemwacha.
Toka lini hayo mambo?
Yaani yule mwanaume kila siku dagaa, matembele, sijui ni hata simuelewi. Nimeenda kwa Abduli.
Wewe shoga yangu, usingemvumilia tu yule ndio mume wako jamani.
Hebu niangalie shoga yangu nilivyokonda.
Hata kama maisha ndio yalivyo shoga yangu, usingemvumilia jamani. Ushakuvumilia wewe si ndio mmeo?
Wewe na hebu shoga yangu, mume wako yupo?
Ah, yupo ametoka.
Basi nakwambia shoga yangu huyo Abdul nimefika jana. Penzi moto moto ananipenda.
Jamani. Ah, tena zote sasa ziki zetu tena tuhangaike nazo.
Yaani shoga yangu huyo Abduli kama Mwarabu.
We. Yaani natamani nimuone.
Wewe tena umeanza sasa.
Jamani si nimuone shemeji.
Ni mzuri shoga yangu.
Jamani. Natamani hata nimuone basi twende wote kwako nikamuone.
Wewe naye umezidi bwana. Nakwambia sasa hivi mwenzako masuala ya mitandao mitandao nimeacha kwa kweli.
Shoga yangu bora. Yaani hapa kwanza nilivyokuona ndio nimeona bora tu nisuke hata nywele tatu nipate, maana umeziona hizo nywele zangu kichwani.
Shoga yangu mimi hela sina. Alafu shoga, mimi sasa hivi kusuka Abduli hataki nisuke, hataki ni anataka tu nikae ndani. Hapa kwenyewe yani sijui nikwambiaje.
Shoga yangu sasa mimi nitafanyaje? Bora hapa ulivyokuja nimefurahia shoga yangu, najua mmempata kutirika. Haya tena mimi nitafanyaje tena?
Usijali. We Abduli we.
Jamani, nakwambia uwe shemeji nimuone.
Usijali shoga yangu. Sasa hapa nenda hapo saluni ukasuke nywele za 2000 twende kilioni, sina hela shoga yangu, sawa?
Ah, shoga yangu hamna shida. Asante. Yani shoga yangu nakwambia natamani nije. Basi na wewe niambie nije kwako.
Abduli wewe anapiga simu shoga yangu. Kwa heri.
Jamani.
Mimi naondoka.
Basi nikusindikize shoga yangu.
Mimi naondoka shoga yangu, bye.
Jamani, haya mwaya. Basi uniambie nije kwako shoga yangu. Jamani. Si na mimi nitapata wapi bwana kama huyu?
Ah, Shem. Samahani mara moja. Habari yako shemeji yangu?
Safi mama.
Safi. Kwema.
Kwa mbona kinyonge vipi?
Hamna, kawaida tu. Sasa shemeji, mi shida yangu imenileta hapa kitu kimoja bwana. Shoga yako yule pale, si unamfahamu yule shoga yako? Sasa siku ya tatu leo nyumbani hayupo, afu nikiangalia sifahamu alipo, najiuliza, yani ananichanganya kinoma.
Pole shemeji. Kwa hiyo wewe unampigia simu?
Simu zake napiga sana lakini hazipokelewi shemeji yangu.
Mbona pole? Mimi sijaonana naye tangu hiyo siku kama unaposema siku ya tatu sijaonana naye wala sijawasiliana naye. Kwa hata sijajua, sina taarifa zake shemeji yangu.
Da, basi sawa, haina shida yangu.
Haya, karibu.
Sawa. Mimi naingia hivi.
Haya. Jamani.
What? Maumivu ya mapenzi yanaumiza, yule unayempenda na kuchiti anakukimbia. Ni bora ungesema wapi nilipokosea. Ah, umeniacha nalia, kama maumivu ndo haya, bora nibaki ntulie.
Huyu si Ima huyu. We Ima! Ima! We Ima we!
Fresh mwanangu.
Hebu subiri mara moja.
Kama maumivu ndo haya, bora nibaki ntulie. Umenishika pa.
Fresh mwanangu.
Sijazoea kukuona ukiwa hivyo.
Da, wewe acha tu mambo.
Yaani unaonekana ni mtu mmoja ambaye una stress sana. Shida nini ndugu yangu?
Hamna shida rafiki yangu, sema changamoto tu za kawaida, si unajua?
Ah, tuelekezane bwana.
Ah, changamoto tu za kawaida.
Ehe.
Shida unajua nini mwanangu?
Mm.
Wewe ni mwanangu. Mimi siwezi nikakuficha, alafu kuna mambo fulani mimi na mke wangu yalitokea sintofahamu.
Mhm.
Sasa sijui leo siku ya tatu ninavyokuambia. Nyumbani sijamuona, sijui alipo, simu zangu nikipiga ashiki, yani ninachanganyikiwa ta fulani.
Ah, hiyo kweli lazima uchanganyikiwe ndugu yangu.
Yaani wewe acha tu, yani ananipa mawazo kinoma rafiki yangu.
Lazima ikupe mawazo. Yaani lazima akupe mawazo, kitu kama hicho lazima kikupe mawazo. Ehe. Kwa hiyo ukijaribu kumpigia simu hazipatikani kabisa.
Yaani hapokei simu, kuna muda hazipatikani, sijui kaniblock, muda mwingine.
Sasa sikia. Tatizo hilo lilipotokea umewataarifu wazazi wake kweli?
Hapana, kuhusu wazazi sijawataarifu, maana nilikuwa nimechanganyikiwa, yani sijui nafanya nini, yani nimechanganyikiwa ninavyokuambia.
Hilo kaka, yapo haya mawili. Inawezekana ikawa Ni tatizo ambalo akajitakia yeye mwenyewe au likawa sio tatizo la kawaida. Ungewataarifu wazazi wake.
Da, kweli rafiki yangu, sema kuhusu wazazi wake ujue, wazazi wake wapo mkoani. Yaani shida wazazi wake wapo mkoani, ila kuna mjomba wake mmoja ambaye aliwahi kunitambulisha anaishi Bonyokwa. Kwa hapo mpaka labda niende Bonyokwa kule nikaweze kuzungumza naye.
Sasa huyo ndo akumfuata.
Da, kweli rafiki yangu.
Anaweza akakusaidia huyo.
Kweli kweli. Da, hapo umenishauri kitu cha muhimu sana, nilikuwa sijawaza.
Ni
Da, kweli. Maana hata kwa mke wako pale nilipita mida fulani. Shemeji pale, lakini naye kaniambia hajui kabisa, hajapata mawasiliano naye.
Na ni rafiki yake kweli yule.
Sasa ndo maana nikasema nianzie pale, maana nilikuwa sijawaza kuhusu wazazi. Sema kwa kuwa ushaniambia hivyo, nalifanyia kazi rafiki yangu.
Nifanyie kazi hilo swala.
Basi haina shida pamoja.
Ah, sawa sawa. Poa ndugu yangu.
Poa poa.
Poa.
Maumivu ya mapenzi yanaumiza, yule unayempenda na kuchiti anakukimbia.
Unajua nini mke wangu? Ima anapitia magumu. Nimekutana naye Ima kakonda. Ima anaonekana nyuso yake haina furaha kabisa. Anasema mke wake kamkimbia. Ana siku ya tatu hajarudi nyumbani.
No. Kumbe ndo maana alikuja hapa. Alikuja na niambia sijui mke wake kapotea, sijui vipi jamani. Yaani mpaka namuona huruma.
Alikuja saa ngapi?
Alikuja sio muda mrefu sana hapa, alikuja mimi kanikuta hapo. Yaani anaongea sijui mke wake kapotea na mimi hata nimemwonea hadi huruma jamani. Sasa kwa ndo hivyo anafanyaje sasa?
Mimi nimejaribu kumshauri kwamba hili swala angefanya awashirikishe wazazi wake wale mwanamke ili apate suluhisho anafanyaje. Lakini alichoniambia kwamba wazazi wake wapo mkoani, lakini kuna mjomba wake ambaye anaishi Bonyokwa. Nikasema amfuate huyo huyo, inawezekana akapata ushauri mzuri kutoka kwa mjomba wake.
Nafanya hivyo.
Lakini nyewe wanawake nyewe sio kanikimbia na mimi.
Mimi siwezi kimbia bwana mume wangu.
Kweli.
Kweli mimi nakupenda, siwezi kukimbia mume wangu.
Lakini hata Ima aliambiwa hivyo hivyo.
Hapana bwana, usimfananishe.